Hii ni AyoTV na Millard Ayo News, naitwa Mika Ndaba. Taarifa tulionayo ni kwamba Khalfan Selemani Kikwete amefariki dunia jijini Dar es Salaam. AyoTV na Millardayo.com imezungumza na Ridhiwani Kikwete ambaye awali kupitia mitandao yake ya kijamii aliandika ya kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na wajulisha taarifa ya msiba mkubwa wa kaka yetu mkubwa Bwana Khalfan Selemani Kikwete aliyefariki asubuhi hii. Msiba upo Msasani, nyumbani kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Kubwa zaidi ni kwamba huyu bwana alikuwa anajisikia vibaya
Ndio,
majuzi yale, wakampeleka hospitali, lakini alipokuwa hospitali pale vipimo wakaamua kumpumzisha ili waweze kumfanyia sasa leo asubuhi ndio zikaja taarifa kwamba amefariki.
ndio, ndio,
Kwa hiyo inaonekana hali yake ilikuwa inabadilika mara kwa mara na hilo likapelekea umauti wake. Lakini mipango ya mazishi inafanyika pale kwa mzee,
ndio,
inafanyika kwa mzee pale Msasani, na mazishi yatakuja kufanyika pale nyumbani kwangu.
ndio.
Mafanyika kesho mazishi.
Saa ngapi?
Muda ni saa 7 mchana ndio tunafanya mazishi.
Okay. Na labda pengine alilazwa hospitalini kwa muda gani?
Ni siku moja tu.
Okay.
Ni siku moja tu, yani kwamba yeye alikwenda akiwa na complain tu ajisikii vizuri. Kwa amekwenda pale baada ya kupima, nafikiri madaktari wakaona kwamba wampumzishe.
Mm.
Wampumzishe basi the next morning akawa amekwenda pale.
I see. Poleni sana mkuu.
Sana brother. Huyu sisi ni anakuwa kaka yetu mkubwa kwa upande wa baba yetu mkubwa Mzee Selemani Kikwete.
Ndio.
Na Mzee Selemani huyo kaka yao wa pili kuzaliwa, Bwana Jakaya Kikwete.
Mm. Ndio.
Huyu ni kaka yao mkubwa, kwa hiyo huyu ni mwanaye mkubwa wa kiume.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa yeye maisha yake na anafanya biashara zake, anahangaika na biashara zake mwenyewe, kwa anafanya shughuli zake za kijasiriamali na hasa katika upande wa trading, mpaka mauti umemkuta, ndio hivyo.
Sawa sawa. Mm.
Amekuwa hospitali ya Lugalo, ya jeshi Lugalo.